Uhuru Kenyatta pamoja na wabunge hao walijumuika katika uwanja wa Central Park huko Nanyuki, ajenda zao zikiwa ni kuhusu mahakama ya ICC, chama cha ODM na Waziri Mkuu Raila Odinga. Hawakuficha uchungu walionao kuhusu Waziri Mkuu, wakimtaja kama muoga asiyetaka upinzani mwakani kwenye uchaguzi wa urais. Walidai kwamba chama cha ODM kinachounga mkono kwamba washukiwa sita wanaotarajiwa kwenda katika mahakama ya ICC huko Uholanzi hakina mikakati ya kushinda kiti cha urais mwakani na hivyo kupanga kuwaondoa wapinzani wake kupitia kwa mahakama ya Hague. Lakini kwa upande mwingine, huko Bomet, aliyekuwa spika wa bunge Francis Ole Kaparo amewaonya viongozi dhidi ya matamshi yanayoashiria uchuki na uhasama, wazo ambalo limeungwa mkono na mwenyekiti wa chama cha walimu KNUT Wilson Sossion aliyeandamana naye kwenye sherehe ya kuwatuza walimu na wanafunzi wa shule za maeneo ya Longisa.
Wa viongozi wetu wameshindwa kupata nafasi ya kuhakikisha ya kwamba there is total national reconciliation.
And we are observing with a lot of sadness that Senate is not coming back to this nation. And there is absolute great threat to these children.
Francis Ole Kaparo amekumbusha viongozi kwamba malumbano yao ya hapa na pale kila kukicha kila mahali ni pigo kwa amani ya nchi hii, akiwakumbusha kwamba mwakani ni uchaguzi mkuu na kwamba angependa viongozi wote wahubiri amani na jamii zote ziwe pamoja. Nikiripoti kutoka Longisa hapa eneo bunge la Bomet, mimi ni Frank Otieno wa KTN Leo.